Niwapongeze sana wanafunzi wetu waliofaulu na kuchaguliwa kujiunga na kidato cha tano vyuo mbalimbali kwa ajili ya kuendelea na masomo yao. Wamefanya kazi kubwa na kwa kweli wanastahili pongezi kubwa. Katika kipindi hiki niwatake wazazi waendelee sasa kufanya maandalizi mazuri kwa ajili ya watoto wetu hawa kwenda kuanza masomo yao. Kama mnavyofahamu, muda wa kuripoti vijana wetu hawa umefika, kwa sababu wanatakiwa waripoti hawa wa kidato cha tano tarehe 13 Juni 2022. Pamoja na hayo, Ofisi ya Rais TAMISEMI imekuwa ikipokea maombi mbalimbali kutoka kwa wazazi na wanafunzi wenyewe wakiomba kubadilisha shule ama tahasusi kutokana na sababu mbalimbali. Wapo walioomba kubadilisha shule kwa sababu ya upendeleo wa shule, kwamba walikopangiwa ni mbali ama pengine shule ile haifahamiki vizuri, na hivyo wangependa waende kwenye shule wanayoifahamu sana kama Weruweru, Kilakala, Ilboru na kadhalika. Wapo walioomba kubadilisha shule kwa sababu ya kukosea kujaza mahali walipozaliwa au wanapoishi kwa sasa. Wapo wengine walijaza nao kwa changamoto hizo hizo mbalimbali, lakini kwa bahati mbaya wanaugua kwa sasa, na hivyo pengine maeneo waliyopangiwa hayawezeshi kusoma vema kulingana na matatizo yao ya kiafya. Kamati zetu za uendeshaji kule kwenye mikoa yetu pamoja na halmashauri zetu tumetoa mwongozo. Katibu mkuu amebainisha, amewapa mwongozo mahususi. Mwongozo huu umelenga kuwawezesha makatibu tawala wa mikoa kuweza kushughulikia changamoto hizi mbalimbali hizi nilizozieleza, hususan za wale ambao wana matatizo ya kuugua, ili waweze kupewa shule kulingana na mahitaji yao, ama wale ambao pengine walikosea kujaza wanakoishi, wamepangiwa shule ambayo sio ya bweni, waweze kupewa shule inayowastahili ili waweze kusoma vizuri. Mwongozo waliopewa makatibu tawala wa mikoa umebainisha vizuri na vigezo vinavyopaswa wao kuvizingatia ili waweze kumaliza changamoto hizo mbalimbali zitakazojitokeza. Kwa hiyo tutoe wito kwa wazazi wetu na wanafunzi wetu kwa ujumla, wasihangaike na kupata shida sana. Wale ambao wana sababu hizi za msingi sana wawaone makatibu tawala wa mikoa, watashughulikia kuzitatua hizo changamoto katika maeneo ya mikoa yao. Ninapenda vile vile kusisitiza sana kwa viongozi wetu wa ngazi za mikoa na halmashauri kusimamia kikamilifu wanapofanya au kutatua changamoto hizo miongozo hiyo waliopewa. Mikoa ihakikishe kuwa inalinda na kudhibiti idadi ya wanafunzi wanaowahamisha katika shule mbalimbali kwenda kwenye shule nyingine ili waendane na nafasi zilizopo katika shule hizo wanazowahamishia. Wasifanye makosa ya kuwahamisha wanafunzi kuwapeleka kwenye shule na kuzidisha idadi ya nafasi zilizopo katika ile shule. Hatutapenda kuona wanafunzi wanapelekwa kwenye shule halafu wanakuwa ni wengi kuliko idadi ya nafasi na kwamba wanakosa mahali pa kulala. Tafadhali sana tunawaomba viongozi wetu wa mikoa wazingatie hayo na miongozo ilivyoelekeza.